Na uchunguzi na usafiri ulitatizika mapema hii leo katika barabara ya Nairobi kuelekea Karatina baada ya wakazi kuweka vizuizi barabarani wakiandamana kufuatia kifo cha mfanyabiashara George Gathu Matheri. Maandamano hayo yalisababisha mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa mjini Karatina. Matheri anadaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi aliyekuwa akishika doria jana usiku takriban saa 5 mjini Karatina. Afisa huyo anadaiwa kumpiga risasi baada ya mzozo mkali kati yao. Mamlaka huru ya usimamizi wa polisi IPOA sasa imeanzisha uchunguzi kufuatia kisa hiki, ikithibitisha kuwa afisa huyo wa polisi tayari amekamatwa na anasubiri kufikishwa mahakamani. Tayari maafisa wa IPOA wamezuru eneo la tukio na kukusanya ushahidi muhimu utakaohitajika katika kesi hii. Mamlaka hii ikihakikishia umma kwamba juhudi zote zinafanywa ili kupata haki kwa familia ya marehemu.
I'm very disappointed for the act that happened last night. I can't believe that my husband is no more, and I'm seeking justice for him. He didn't deserve to be shot. Justice for my husband.
We were informed by saa 5 ya usiku. That's when we came with the mother and found it is true that my son was killed by the askari. He was only 40 years at the prime age.
Sisi hakuna kitu walikuwa wanaulizana. Kuna ulizana, kuna mambo ya kuua mtu na kuulizana kweli? Kuna mambo ya kuulizana na mtu ya kuua mtu. Ha? Sasa ile kitu tunataka sisi ni haki. Tunataka haki ya George. Huyo askari alikuwa mlevi.
Na Rais William Ruto